Kwa kweli kutokana na uwezo niliokuwa nao kipindi hicho, hata sasa hivi uwezo umeongezeka, umekuwa mkubwa sana. Heshima iwepo. Inatakiwa heshima iwepo. Sapoti kubwa tulikuwa tunaipata kutokana na media. Ilifikia kipindi ikaweka nguvu kubwa kwa wasanii wa nyumbani. Hilo swala naweza nikaiomba serikali yetu zaidi iweke nguvu kubwa sana kutazama jambo hilo hapa. Sina masharti yoyote kwa hali hii ambayo bado ipo. Ukisema uweke masharti mengi sana, maana yake kile tulichokitengeneza au pale tulipokuwa tunatengeneza tufikie bado hatujapafikia. Muziki naufuatilia kwa karibu sana.
Na kuna baadhi ya wasanii.
Huwezi kukosa kufuatilia kile ulichokijenga. Hiyo ni kosa kubwa sana. Inatakiwa ubaki unafuatilia ili ujue kinaelekea sehemu gani. Afisa Rej B. Kuna mwingine wanamuita nani? B Face. Hao wasanii unaowataja labda Kingorongoro, umeona jina tayari limeshabadilika hilo.
Platform Show. Platform Show.
Naam, D ROP, nataka kufahamu vile vile kama una kumbukumbu zako ziko vizuri, utuambie ni wasanii gani ambao walikuwa wanakupa changamoto sana, ulikuwa ukijaribu kuangalia na katika ufanyaji kazi wako katika kutunga na nini na nini, ulikuwa unaangalia sasa, da, huyu mwamba natakiwa nifanye kitu kama hiki ili hawa vijana hawa wasije wakanifikia.
Yeah, kwa kweli kutokana na uwezo niliokuwa nao kipindi hicho, hata sasa hivi uwezo umeongezeka, umekuwa mkubwa sana. Ila nafasi bado haijakaa vizuri. Yeah, lakini kwa changamoto ambazo nilizokabiliana nazo kwa wasanii ambao tulikuwa tunafanya nao kipindi hicho, kutokana na uwezo, kwa sababu uwezo binafsi mimi najielewa mwenyewe. Sikuwa naona yoyote ambaye ana uwezo wa kusema ana uwezo wa kufanya kama ninachokifanya. No.
Hamna kabisa.
Sio kuwahi kuona.
Okay.
Ila usininukuu vibaya, kwa sababu inatakiwa heshima iwepo. Inatakiwa heshima iwepo. Kitu ambacho nimekiona ni tatizo kubwa mziki wetu hapa Bujumbura ni kwamba wapo wasanii waliotangulia, hata sisi pako wasanii waliotutangulia mbele yetu zaidi.
Kabisa.
Ila unapofanya karia usisahau kwamba yule alitangulia mbele yako.
Kabisa.
Yeah. Unapotengeneza karia hilo inabidi ulikumbuke. Unaweza ukawa umepewa uwezo au unaweza ukawa umepewa kipaji kumzidi. Ile heshima inatakiwa ibaki pale ilivyo. Ndio maana unasikia nchi nyingine kuna wasanii wameshastaafu, wengine wanaendelea, wanapewa heshima ya legend, wanapewa heshima kwamba huyu aliwahi kufanya kitu fulani. Yeah, kwa hiyo siwezi nikajipa ile heshima kumzidi yule alonitangulia. Heshima nayojipa mimi ni kwamba kile nilichokifanya hadi pale nilipofikia. Hiyo ndio heshima nayojipa mimi kama mimi.
Na tukiangalia kwa maoni ambayo huwa mashabiki wao wanayatoa, wadau wa muziki, watu ambao wanafahamu kabisa muziki, kipindi chenu nyie mlikuwa mnaimba, hakuna mitandao hii ya kijamii, ilikuwa hakuna kabisa. Na sasa hivi mitandao ya kijamii imekuja, watu wanatoa nyimbo, lakini utofauti wa muziki wa zamani na sasa hivi ni mkubwa sana sana sana. Kwa sababu kipindi kile nyimbo ilikuwa ikitoka inaweza ikakaa hata mwaka mzima, lakini kwa sasa hivi hakuna nyimbo ambayo inaweza ikakaa mwaka mzima. Nataka kujua na utoe kama funzo, ni kitu gani ambacho nyinyi mlikuwa mnakifanya hadi nyimbo unakaa kwa muda mrefu?
Yeah, naweza kusema kwamba dunia inaendelea sasa hivi. Kuna utofauti mkubwa sana pale tulipokuwepo sisi na utofauti wa miaka hii hapa. Nadhani wakati wetu sapoti kubwa tulikuwa tunaipata kutokana na media. Ilifikia kipindi ikaweka nguvu kubwa kwa wasanii wa nyumbani. Hiyo ndo nguvu kubwa tulikuwa tunaipata sisi. Kwa hiyo kama nyimbo ina uwezo, una uwezo wa kutoa nyimbo kwa wiki moja ikawa imeshasikika mikoani kote, ilikuwa ni jambo kubwa sana. Sasa hivi ile nguvu ya media imehamia kwenye mitandao. Umeona? Mtandao ni kitu ambacho kila mmoja anacho mwenyewe, akiamua anaweza akakusikiliza, Akiamua hawezi kukusikiliza. Nadhani hapo umeshauona utofauti ulivyo. Manake zamani nyimbo zilikuwa zinachukuliwa na media, nguvu kubwa inafanyika kwenye media, nyimbo inasambaa kwa haraka sana. Lakini kwenye mitandao kukusikiliza, unasikilizwa na mtu ambaye anayekuelewa. Kila mmoja ana muda wake wa kukusikiliza, kila mmoja ana muda wake wa kutaka kujua huyu anafanya kitu gani. Kwa hiyo nadhani umeiona tofauti hapo. Maana yake namaanisha enzi zetu nyimbo ilikuwa inatembea sana kutokana na media. Radio inapolia kila mmoja atasikiliza tu. Kama ana nafasi radio inalia na lazima atasikiliza, bana hichi kitu kinachoulizwa humu ni kitu gani. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kudumu kwa muda mrefu kwa sababu unakuta media imeshawekea moyo au imeamini wasanii wa nyumbani, kwa hiyo ngoja tuwape nguvu kubwa ili wasikike. Mimi nadhani hicho ndio kilichotupa nguvu na nyimbo zikawa zinadumu kwa muda mrefu.
Kwa kumalizia malizia, mimi nataka tu nifahamu vile vile kwa sasa hivi D ROP, mtu akisema na mimi nina uwezo wangu nataka kuwekeza, upo tayari kurudi kwenye game au upo tayari kuachia magoma kama ulivyokuwa unafanya hapo awali?
Ndio. Hicho ni mojawapo ambacho kilitunyima moyo wa kuendelea kipindi hicho, kwa sababu kipindi hicho game ilikuwa sio business kama ilivyo sasa hivi. Kipindi hicho tulikuwa tunafanya kwa pleasure, ila nikisema kwamba tulikuwa tunafanya kwa kutegemea comeback ya kile tunachokifanya, naweza nikawa nimesema uongo sana. Na ndo kitu mojawapo ambacho kilikata nguvu nyingi sana wasanii wa zamani kuendelea. Hicho ni kitu mojawapo.
Okay.
Waloweza kumaintain kwa kweli saluti sana, ila wengi walikatika moyo kutokana na jambo hilo. Sasa hivi mziki umekuwa business. Mziki unaweza kukufanya mziki sasa hivi wanaochukulia kama maisha. Umeona? Ndio maana hata sasa hivi kusema ufanye yale mambo ya kizamani, umeingia studio, umetoa nyimbo, umeiachia, sio hivyo. Sasa hivi unakuwa ukitoa nyimbo ni project, inahitaji kugharamiwa, inahitaji kutangazwa. Kwa hiyo inakuwa ni kitu fulani sio easy kama huna usaidizi wa kutosha au kama hujitoshelezi mwenyewe binafsi kufanya ile project hadi ifikie pale. Mimi nadhani ni hivyo. Yeah.
Vile vile kuna hili swala la watu kusema kwamba muziki haulipi. Wapo hapa wanasema hivyo hadi sasa hivi. Kwa mtazamo wako wewe una kitu gani cha kuambia watu au una kitu gani cha kuambia watu ambao wanazungumza kwamba muziki haulipi, wakati sasa hivi watu wanasema muziki ni biashara, ni maisha ambayo unaweza ukayaendesha mwenyewe na ukajipatia kipato cha kutosha tu?
Hilo swala naweza nikaiomba serikali yetu zaidi iweke nguvu kubwa sana kutazama jambo hilo hapa. Ukitazama nchi nyingi ambazo zimeendelea kimuziki, unakuta serikali imeweka nguvu kubwa kusupport kazi au kutengeneza biashara ya nchi kwa wasanii ili wapate kipato chao halali. Naweza nikasema kwa hapa kwetu bado kuna upungufu wa haki miliki ya msanii binafsi kujua kazi yangu inaenda sokoni vipi, kazi yangu nitafaidika nayo vipi. Hilo jambo linahitaji elimu kubwa sana kwa watu ambao walosogea mbele zaidi. Unajua ujuzi unaweza kuutoa sehemu yoyote. Umeona? Mtu unapoona huku kumeendelea, inatakiwa ujifunze kule wameendeleaje ili na wewe upate kitu kutoka kule, kesho kikusaidie wewe. Nadhani kikikufikia na wewe hutolalamika tena, hutolalamika ukisema mziki naofanya haunilipi, hauniingizii chochote. Hicho hutokiwaza. Maana yake utakuwa umeshajua, kumbe inatakiwa moja ni hili, mbili nifanye hivi, tatu nifanye hivi. Yaani utaijua plan A to Z. Ila kama bado hatujajifunza market ya mziki inatakiwaje, bado tutalalamika tu. Yeah.
D ROP, nimeona baadhi ya nyimbo ambazo uliachia baada ya Wakalipi na muda mrefu kupita, lakini hapa kati kuna nyimbo fulani ambazo uliachia nyingi tu.
Na baadaye nilikuja nikaona combination ya wewe DJ Pro Black G kamwagia ndani, moja kati ya project ambayo kiukweli ni nzuri na ilikuwa ni project nzuri, lakini hatukuona mwendelezo wa hizi project za hapa na pale. Nini tatizo?
Kitu kimoja inatakiwa watambue kwamba mimi ni msanii huru ambaye sina mkataba na mtu yoyote, na uwezo wa kufanya chochote muda wowote naohitaji mimi binafsi. Na mimi ni mtu fulani ambaye napenda kumpa support yoyote ambayo anayehitaji. Unaona? Kwa hiyo ukitazama kama Black G ni ndugu yangu kabisa, tumeishi naye kwenye game muda mrefu. Ukitazama DJ Pro ni mtu wangu wa karibu. Kwa hiyo kama niko nyumbani muda wote wakisema bana bro tufanye, tunafanya tu. Ila matatizo bado ni yale yale ninayozungumzia kwamba project zinazotakiwa sasa hivi sio kuchukulia mnafanya audio alafu project inaishia hapo. Project inatakiwa ukianza nayo moja ujue inatakiwa ufike mwisho. Ndo hayo hayo matatizo tunayozungumzia sasa. Kwa hiyo tumekusanyika, tumeongea tufanye project fulani. Tulivyofanya ile project tumeimaliza. Kitu ambacho siwezi kusema uongo, muda ulikuwa umebaki kidogo sana mimi kubaki hapa, nilikuwa nahitajika kazini, ila nikawa nimepanga kwamba nikirudi tutamalizia project ile pale. Nilivyorudi bahati mbaya nimemkuta na ndugu yangu kidogo ameshasepa tayari, kwa hiyo ikawa haiwezekani.
Ameshasema.
Ila kwa kweli niko huru, niko msanii huru kwa yeyote ambaye anahitaji kufanya kitu na D ROP, niko tayari kumpokea.
Hakuna labda masharti ambayo utamwekea.
Sina masharti yoyote kwa hali hii ambayo bado ipo. Ukisema uweke masharti mengi sana, maana yake kile tulichokitengeneza au pale tulipokuwa tunatengeneza tufikie bado hatujapafikia. Kwa hiyo inatakiwa pawe uhuru fulani ili tujaribu tuone kama tunaweza tukasogeza kidogo kwa pale tulipoishia. Ndio maana niko huru kabisa. Yoyote ambaye anahitaji bana, nataka collab na ROP, nataka tufanye kitu na ROP, hata mawazo peke yake, niko free kabisa.
Yaani hata kuandika ukiwa na maana.
Kwa uandishi nadhani wanajua kwamba mimi ni mwandishi mzuri sana. Kwa hiyo yoyote ambaye anajisikia kwamba anahitaji msaada japo kidogo kutokana na yani msaada wa game hili hapa, labda kolabo, labda mawazo, labda uandishi, niko huru sana kufanya. Mimi ninachotarajia leo, kesho, kesho kutwa ni waone D ROP hata 10 mbeleni. Yeah. Hicho mimi nakitarajia sana. Mimi kwangu itakuwa ni furaha kubwa nikiona kuna mwingine yupo kama D ROP au zaidi ya D ROP. Nakuwa naona pale tulipoishia, basi kesho tutapaona sehemu nyingine.
Kabisa. Naam, tumalizie malizie.
Ndio.
D ROP, unafuatilia muziki wa Burundi sasa hivi?
Ndio, muziki naufuatilia kwa karibu sana.
Na kuna baadhi ya wasanii
Huwezi kukosa kufuatilia kile ulichokijenga. Hiyo ni kosa kubwa sana. Inatakiwa ubaki unafuatilia ili ujue kinaelekea sehemu gani. Kwa hiyo nadhani mimi naufuatilia karibu kuliko mtu yoyote anavyofikiria.
Na watu gani ambao sasa hivi unatazama vitu vyao japo sio sana lakini huwa unaangalia angalia?
Vijana wengi wanafanya vizuri. Vijana wengi wanafanya vizuri, nitoe pongezi kwa hilo. Wapo vijana kama alikuwepo kijana fulani niliwahi kumsikia anaitwa Afisa Rej B. Kuna mwingine wanamuita nani, B Face.
B-Face.
Wapo wengi vijana ambao wanafanya vizuri. Kwa kweli nawapa pongezi kubwa sana. Kwa nafasi ile ambayo labda tuliiacha, tukiona vijana wengine wanakava pale, kwetu inakuwa jambo zuri sana. Ndio.
Kwa kuongezea hapo hapo, kuna vijana wengine kama ulivyosema, B-Face on the floor naye anafanya fanya, kuna wakina Kingorongoro wanafanya fanya, wamejaribu kuweza kuvaa ule udirop, lakini kuna kama kitu fulani hamna. Kuna nadhani mashabiki wako wanakubaliana na mimi kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo wanavimiss, wanavikosa kutokana na tuseme labda ujumbe, Zile yale maneno ambayo ni kuntu ya mazuri, unaona maneno ambayo yanakusababisha bana hata uende ukafungue kamusi uangalie huyu mtu alitaka kuzungumza kitu gani, umeona kama hivyo.
Wanafanya kwa nafasi yao. Wanafanya kwa nafasi yao. Kwa kweli, unajua mtu anapofanya kidogo inatakiwa umpe moyo ili afanye kikubwa zaidi. Hao wasanii unaowataja labda Kingorongoro, umeona jina tayari limeshabadilika hilo.
Yeah,
Sio D ROP tena, yani ni yeye. Kwa hiyo tunahitaji tuwape moyo, inahitaji tuwape moyo, inahitaji tuwasapoti sana. Ukimsapoti leo, kesho ataongeza kile ambacho alitaka kufanya, atakiongeza kiwe kikubwa zaidi. Unaona, ilifikia kipindi tumekosa support kabisa kiasi kwamba tunaona labda hivi tunavyovifanya hawavisikii au hawavioni. Kwa hiyo kile tulichokosa sisi ndo hicho ambacho tunachowaombea wengine. Pale anapofanya ndo size ambayo anayo kwa sasa hivi. Ila akipata zaidi support zaidi, mimi nina imani anaweza kufanya zaidi zaidi hapo. Yeah. Ndio. Tuwape moyo, tuwape nguvu na tuwasupport kwa moyo mmoja. Mimi na imani kesho watafanya vizuri zaidi na sasa hivi wanafanya vizuri. Hongera kwa kweli wanachokifanya, ila sisi ndo tunatakiwa tuwape moyo zaidi. Yeah. Ukiona mtu anafanya vizuri ujue kuna watu wengi ambao wanamsupport, wanakithamini kile anachokifanya. Kwa hiyo inampa power, inampa nguvu fulani hivi ambayo anatamani naye kufanya zaidi, ila kwa support zaidi. Yeah, mimi na big up sana wote wanaofanya. Big up sana wote wanaofanya. Wafanye na wafanye zaidi ya hapa wanachokifanya. Yeah. Jina ni wale na mimi nilikuwa mimi, kile nilichokifanya kimeonekana. Na kitu kingine ambacho nataka niwakumbushe ni kwamba tusiwe tunawasahau wale waliofanya kitu kwa sababu ya hii industry. Tusiwasahau kabisa. Na hata hizi media zikumbuke sana kupitisha wale waliofanya nyuma.
Kabisa, kweli.
Kwa sababu unapokuwa unawapitisha nyimbo za wale waliofanya, inawafunza kitu fulani hawa wanaofanya sasa hivi kwamba huyu legend kafanya hivi, kwa hiyo mimi inatakiwa nifanye zaidi ya hapa. Inakuwa inawapa motisha fulani hivi, wanakuwa hawajisahau kwamba inatakiwa wafanye zaidi ya hichi wanachokifanya. Huo ni ushauri ambao naweza nikawapa.
Kwa kumalizia, una ambacho unahisi kwamba kikienda kwa mashabiki au kikienda kwa watu kinaweza kuwa ni bora zaidi?
Yeah. Kwa kweli mimi nimekuja kuiangalia familia, nimekuja kumwangalia bi mkubwa.
Naam.
Kuja kuangalia bi mkubwa. Sina project yoyote kwa sasa hivi.
Hauna ahadi
Lakini kwa yoyote ambaye ana project yake asisiti kuniita, niko tayari kufanya project yoyote itakayojitokeza. Sasa hivi nina muda na muda mwingi tu. Nashinda nyumbani na bi mkubwa wangu hapa. Ila nikikuahidi kwamba nina project yoyote sasa hivi nataka kuiwakilisha kwa watu, nitakuwa nimedanganya kabisa. Kwa hiyo sina project, ila nipo nchini hapa. Nipo nchini na nina muda wa kutosha wa kukaa hapa kwa sababu hapa ndo nilipozaliwa, mama yangu mzazi yupo hapa. Ni muda mrefu nimekaa mbali ya nchi, sionani naye, kwa hiyo natakiwa nichukue muda wa kukaa karibu na familia. Ya, ila yoyote ambaye mwenye project yake, welcome.
Anakaribishwa. Bana, shukrani sana kwa muda wako, nashukuru sana, tumaongezi yetu mazuri. Natamani yaendelee, muda ndio hivyo tena, lakini nashukuru kwa kile ambacho tumekifanya.
Shukrani kabisa na nyinyi. Unajua sio rahisi mtu kukufikiria kwamba kuna D ROP kaja nchini, inatakiwa tufanye naye kitu. Na nyinyi niwashukuru pia kwa kuchukua muda kunitafuta nizungumze haya ambayo ninayo moyoni, labda kuonana ni bless najua.
Kabisa.
Kwa hiyo niwape shukrani kujua nipo na kunitafuta na kufanya kitu kama hichi. Yeah, shukrani.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show bana, mimi sina la ziada, acha nikuache uendelee na shughuli nyingine. Sisi tumekomea hapa. Mimi ni Vano mtangazaji, nyuma ya kamera ni Jaden Photographer.
Platform Show. Platform Show.